Mungu wa mbinguni, huwa ninakushukuru nikiwa natumia neno lako la Mungu ambalo lenye nguvu na utukufu kwa kutumia jina la mtumishi wako Yesu Kristo mtakatifu. Amina. Huwa nimezishika hizi nywele ambazo nilizo kuzifuga katika imani za Kiibilisi. Ila sasa hivi baada ya kumkubali Yesu Kristo kwa kutumia neno lako Mungu ambaye lenye nguvu na utukufu, huwa nimekubali kuzinyoa hizi nywele ambazo zilizokuwa rasta kwa imani za Yesu Kristo na kwa neno lake ambalo nilipata kushiba kwa siku ya leo kwa uwezo wa mchungaji kutoka Singida. Amen.
Sawa, ni kwa uwezo wa Yesu Kristo ndiye amekusaidia.
Kwa uwezo wa Yesu Kristo ndiye alionibariki na kupata kubadilika kuingia katika imani zake za wokovu.
Amen. Nataka nataka utuambie jambo la kwanza, umeshikilia nini?
Amen. Nataka na, jambo la kwanza nimeshikilia nywele zangu,
Hebu zioneshe zionekane. Hizo zilikuwa ni nywele zako kivipi?
zilikuwa nywele zangu,
Sasa zilikuwa ni nini? Ni rasta au ilikuwa ni nini?
zilikuwa rasta,
Zilikuwa kichwani mwako rasta,
zilikuwa kichwani mwangu rasta,
lakini sasa umefanyeje?
lakini sasa nimezinyoa kwa kukubali Yesu Kristo kwa neno la Mungu ambaye mwenye nguvu na utukufu.
Umenyoa kabisa. Hebu tuoneshe kichwa, tuoneshe kichwa.
Nimezinyoa kabisa.
Jamani, ni kweli kama anavyosema, mnamuona hapo alizoshikilia ni rasta. Huyu bwana ana historia yake kidogo, ni ndefu kidogo historia yake. Na huyu bwana pamoja na kuwa na historia hiyo ambayo sio nzuri sana katika jamii, lakini tunamshukuru Mungu kwamba Yesu ameweza kumwokoa pamoja na historia yake mbaya kabisa hata katika jamii, lakini Yesu amemwokoa na amekubali kabisa kunyoa hizo nywele, kunyoa hizo rasta, kwa maana ya kwamba anakubali kuja kwa Yesu Kristo na tayari ameokoka. Katika mkutano huu tulioufanya mahali hapa, miongoni mwa mambo ya kustaajabisha ni pamoja na hili, huyu bwana, maana alikuwa ambiliki na alikuwa akiulizwa juu ya nywele zake, anasema kwamba malaika ndiye aliyekuwa anamsuka. Kwa hiyo ukimwambia juu ya nywele unatafuta ugomvi, lakini yuko Mungu aliye mkuu, yuko Mungu aliyemweza, ameugusa moyo wake na kwa hiari yake, wala hata hajashawishiwa na mtu, kwa hiari yake kabisa amekubali kuzinyoa nywele. Utukufu tunampatia Mungu aliye hai. Leo sasa huyu bwana amekuwa ni mpya, na ni imani yangu kwamba Mungu atamhudumia katika Yesu Kristo. Bwana Alex, Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.